Alikuwa na mengi ya kuzungumza. Mtoto huyu ana akili na Mungu ampe maisha marefu. Mtoto amlinde, Mungu amlinde, Mungu mlinde Sky kwa sababu hatuwezi jua kwa umri wake kesho yake itakuwa vipi yani. Kikubwa zaidi, mtoto mwenzako muombee dua kwa sababu haujui wa kwako itakuwaje. Chukua mic tafadhali.
Me, I'll tell you the hard truth the way it is. Reality will not hit you that it for me, I am old enough. It hit me that exact same day. No matter what you do, don't think of doing anything crazy. Surround yourself with people you love. Surround yourself with so many people, even though it's people you don't know. Just surround yourself with people, because if you stay alone, you're going to think of doing things which are bad that you will later on regret.
Wow.
So don't stay alone at all. Me, if I stayed alone, I don't know, me, I would go mad. But don't stay alone. Please, I was in a sleep.
Wow.
Don't stay alone. It's going to be fine. Your mom is not here. There. Sit down with yourself and think to yourself, what has your mom been doing? Or what has your dad been doing? If you have lost your dad or your mom, what have they been doing that they are no longer gonna do because they're no longer there? Things are going to change. So many things. And when people talk about your whatever, because me, see, people have talked about my mom very badly, have used it against me, like kuni this ama kuni what.
Maskini.
Don't take it to heart, imagine. And just know everything will be fine. Just trust in God and you pray a lot. Me, I always pray, just like my mom did, and I won't follow into her footsteps.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Unajua hatuna ubaya. Mwingine anaandikia eti namwaga. Utafikiri kweli. Too much information guys. We. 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 Hapana, mmenishinda tabia. Thank you my darling. Thank you so much. Appreciate. Kwa majina anaitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Upende usipende, mimi ndio nipo, na mtetezi wa wanyonge, lawyer mtakatifu kutoka chuo kikuu cha University of Harvard. Wengi wamenitambua kwa majina yafuatayo: Mr. Kamau, Mr. Mutiso, Mr. Omwami, Mr. Kipruto Ruto, yote ni majina yangu. Oh my God! Yaka yaka J J J J wa mama nakufa ya Rabbi yeah. Mama, Mungu akuzidishie. My darling, my sweetheart, my abujubuju, my sweet carpet. Mungu akuzidishie ulipotoa, usiwahi kosa. Mwah. Thank you so much. I really appreciate you my darling. Always, always for the support. Mwah. Thank you so much. Wow. Ukifa hauozi, hata ukioza haunuki. Wewe unaenda peponi moja kwa moja. Jirani, yaani wewe unamwona Mungu moja kwa moja, na Mungu akuepushe mabaya yote katika hii dunia. Asante sana. Thank you my carpet. Thank you so much my carpet. Thank you so much. Ona mwingine astaghfirullah. We toka hapa. Tuna focus. Nilipoa kwenye Hapo hapo sasa. Thank you my carpet. Thank you Abujubuju. Thank you so much. Kwa majina naitwa jamani, raha ndo jamani. Wa kwangu mimi ndo huyo sasa mwingine. Sweetheart darling. Mwah. Thank you. Jamani. Na adui wanajua ni AI labda. Mungu awabariki awazidishie mlipotoa. Very serious. Msiwahi kosa kwenye maisha yenu. Ya? Msiwahi kosa. Mfanikiwe mpaka mshangae. And I will never take it for granted siku zote yani.
Thank you so much. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, chaguo la wengi, ukipenda zaidi na zaidi Mr. Otis Jabondo, upende usipende. Hapo Mr. Kamau, Mr. Mutiso, Mr. Omwami, Mr. Kipruto au Oliatu, Wamasai huniita Oliatu, na ndugu zangu wa Somali jina walonipa Mahiare au Farah, yote ni majina yangu. Onsare ndani kwa ndani. Makofi kwangu tafadhali, au ukiongeza zaidi Mr. Smile. Mi napenda kucheka, life is for the living. Ukiongeza zaidi na zaidi Peter Sylvester Carlos Gonzalez Parakata. Peter Sylvester Carlos Gonzalez Parakata, yote ni majina yangu. Yes, ongeza tumeriki pale katikati, ongeza makende kubwa, kila kitu ongeza hapo jirani. Makofi. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Endapo pale wanawake wajitokeza kwa wingi na kupigana vita kumpigania Bena Softi. Majirani changamkeni, mambo ni mengi. Baada ya maisha marefu aliyopitia mwanaume mmoja aitwaye Bena Softi, mwanamke wake wa kizamani ambaye ni ex aingilia kati na kudai kwamba anadai nyege za Bena Softi. Alizunguka dunia nzima na akaona hakuna mwanaume mtamu katika hii dunia kama Bena Softi. Majirani, ndipo mwanamke ambaye hapo ndani ya nyumba ya Bena Softi leo ni kubaya, amewaka moto, amesema hii nyege haiachii, lazima kitaeleweka. Walimtoroka wakijua anaumwa virusi, sasa virusi wanavirudia. Mambo ni mengi, shagala bagala, ya kuku ni mayai, makende ni ya mbuzi. Twende nalo.
Nimekuambia kwa hiyo line, hakuna mahali unaenda. Wewe ni bibi ya Bena, nilo.
Mimi ni bibi ya Bena, Bayo ni bibi ya Bena, Sharon ni bibi wa Bena, wakile kila mtu ni bibi.
Sitaji mayai.
Bora tu Bena ashai kulala, ako na namba yako, uko free kumpigia. Bora Bena ashawahi kuingiza mtu mlomboto kwake kwa kitu yako, ako na namba yako na unaweza mpigia saa yoyote. Amen. Hey, mimi ni bibi ya Bena, Sharon ni bibi ya Bena, kila mtu ni bibi ya Bena.
Amen.
Mwenye Bena ashaingiza tu kitu yake, hujawahi blokiwa, unaweza kuja uingizwe pia wewe. Amen.
Amen.
Nimekuambia kwa hiyo line, hakuna mahali unaenda.
Rudia, rudia tena.
Wewe ni bibi ya Bena, nilo.
Thank you my darling. Thank you.
Mimi ni bibi ya Bena, Bayo ni bibi ya Bena, Sharon ni bibi wa Bena.
Sitaji mayai.
Kila mtu ni bibi. Bora tu Bena ashai kulala, ako na namba yako, uko free kumpigia.
Thank you guys.
Bora Bena ashawahi kuingiza mtu mlomboto kwake kwa kitu yako, ako na namba yako na unaweza mpigia saa yoyote. Amen. Hey, mimi ni bibi ya Bena, Sharon ni bibi ya Bena, kila mtu ni bibi ya Bena.
Amen. Thank you my darling. Thank you so much.
Mwenye Bena ashaingiza tu kitu yake, hujawahi blokiwa, unaweza kuja uingizwe pia wewe. Amen.
Wowo, amen, amen. Tunasema amen. Thank you my darling. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nashindwa kunani kuwashukuru nikiwa ndani ya recording, lakini nawatambua sana. Tumesema amen, amen. Mabibi wa Bena popote mlipo, kama uliwahi kuingizwa msolobo, mjitokeze mwende moja kwa moja, kwa sababu munahitajika kwenye nyumba ya Bena. Na mwanamke huyo ambaye ndo alipo sasa hivi anadai kwamba anahitaji mabibi wengi wa kumsaidia, kwa sababu hizo nyege huko nje zimewazidi mpaka mnamfata Bena Softi. Moto unazidi kuwaka pale ambapo mamale au majirani wa Mlambezi, wa Mnyonyezi, wa Mtombezi wapigana vita za dunia nzima. Yasemekana kwamba mwanamke mmoja ambaye anapatikana Amerika amekuwa akilambana kupitia WhatsApp na mwanamke mwenzake. Leo ghafla binvu, baada ya kulipa renti zaidi ya miaka 2 na kugundua kwamba ameoshwa, baadaye inasemekana kwamba kutatokea muda wa kuanikana, na mambo ni mengi katika mambo ya kulambana. Tupate historia kamili huko inapoendelea.
Mimi nimependa huyu dem and I'm saying this in front of everybody.
Even you people reason.
Nilipenda Chris na one heart.
Mwende asante.
Na hakuna mali nime deny ati mimi I'm not dating Chris. Yes, I'm dating Chris. Check my username. It's not funny.
And you guys, let Njeri, ngoja niongee kidogo. Today I also want to put it Nini, like clear in the air. Hakuna siku yenye Njeri ameai cheat. Hiyo mambo ya kushinda akidanganyishwa, oh, Njeri is always cheating with the baby daddy. Oh, Njeri is cheating with me. Sasa mimi mtoto mdogo aje nitaanza aje kucheat na Njeri surely?
Ala.
Eh, ni mimi.
Imagine.
Na nione mtu anakuja kunitusi hapa.
Hata ni vile siwezi kuleta hapa hivi nini?
Utaniambia ni
Siwezi kuleta hapa nini baby daddy wangu.
surely.
Ningemwambia kuja hapa hivi nimuulize maswali. Hapa hapa nimuulize maswali, I prove to you guys. I have nothing to do with anything yenye mnasikia hapa. Sina, ningekuja niwaonyeshe hapa hivi.
Sasa mi nataka tu comment section wajibu.
Thank you, Yvonne.
Dogo.
Mnajua majusi kama Kenya penye Njeri angesema acha nichukue mtoto wangu nipelekee mamangu. Sasa kama niko hapa na sikuwa na kitu ya kufanya, mbona nisiende kumwangalia mtoto aende shughuli zake?
Ala.
Sasa imekuja ikageuka, mi and Njeri we are cheating.
Imagine.
Hapo inasemekana kwamba Njeri na mwanadada Wambui ambaye inasemekana kwamba alienda kumtembelea nyumbani kwake ili kuweza kumlelea watoto. Na mkumbuke kwamba Njeri ana watoto lakini inamuongeza speed of speeding ya kuendelea kunyonya kipochi manyoya cha mwanadada mwingine. Huyo mwanadada aliyopo Kenya ambaye amekuwa akilipiwa rent, akipiwa maisha luxury, anadai kwamba Njeri na Wambui sio marafiki tu wanaangalia watoto bali wanarambana. Mambo ni mazito. Haraka haraka nikasema haiwezekani, lazima nimfuate mwanamke mwingine ambaye amekula maisha softi kama Bena Softi, atueleze wanapigania nini hapa katikati.
Nita mind business yangu.
Hiyo picha down please ya huyo dem. Unaona, nilikuwa na beg, naambia please weka tu hiyo picha, sitaki mambo mingi.
Aha.
Na tunaona imeenda hivyo mpaka sasa watu wamekaa, watu wameniambia vitu.
Mimi I mind my business and I said to God, after hii live I'm going to mind my business.
Ah.
Imagine hata mi I thought ni
Exactly. That's what she does. She likes it that way.
Dr. Chris.
When love, she likes it that. I even regret dating someone on TikTok.
Ah,
Yes, sir. Do you?
Sikudanganyi.
I saw this.
Ni venye tu I was not warned. I was never warned.
Easy to read.
ala.
You see, just read before. Okay, it's okay to read the story.
Mimi wameniaibisha nyuma ya tent. For me to kukuja hapa, kuna kitu walikuwa wamefanya na huyo dem anajiita sijui Wamboi.
Aha.
They were talking to me very rudely, rudely.
Ah.
See, that is the same thing amekuja kwa live kufanya.
Ah.
Kuweka watu kwa guest, kuniongelelea vibaya na kupea huyu Wamboi masifa.
Thank you, my darling. Thank you so much.
We each
Oh my God.
Huyu Wamboi amempea masifa na ni mdema amekuja just one month.
Thank you, my darling. Thank you so much.
Just one month. Hata hajakaa.
Had the same.
Mimi mwenye nimekuanga na yeye, I'm the worst partner.
Katikati ya chai kuna kuja chai.
Nimekuwa na yeye hizo mamiaka akifanya shughuli zake without huyu Wamboi kukuwa involved.
Thank you, my darling. Asante sana. Thank you, thank you so much. Katikati ya chai kuna kuja chai. Kuna mgeni amejileta hapa, tumsikize mara moja tukisonga. Amejileta mwenyewe na mnataka kumsikiliza au ni focus? Mara moja, mara moja. Thank you, my darling. Thank you so much. God bless you.
Hello.
Habari yako Bena Softi?
Niko salama kabisa kaka.
Mke wako yuko wapi? Ni muhusika kwa hii swala, yuko wapi?
Ako hapa anasikia.
Mwambie fungua, pokea upako mara moja na maswali na yeye kidogo.
Nitumie ka ehe.
Nimekutumia.
Hii kitu inafinyika aje?
Hiyo hiyo inatumika, fungua kwa nyuma kwa mbele. Hapo, save.
Ah, imekuja. Hii kamera mbona inanisumbua?
Save hatujakuona.
Ako hapa anakusikia baba.
Haya, hebu save hiyo kitu sasa mara moja. Hatukuoni.
Hii inakataa bwana.
Huyu ana simu bonoko.
Simu yangu mbaya, lakini niambie kaka, twajaribu. Tuma tena.
Uzuri nataka kumuona mwanamke anayejiamini, huyo ndo nataka kumuona zaidi.
Kumbe unajua Bena Softi Bosskhan.
Ah, mimi tena najua kila mtu. I'm very humble always.
Imekataa. Hebu tuma request hapa. Hebu chukua hiyo account inaitwa Lovely Girl.
Lovely girl.
Ngoja anatuma request, enda kwa Bosskhan.
Mwambie comment.
Juu hii kamera yangu yanisumbua.
Unatumia simu gani?
Hii simu yangu imeharibika kioo, haki ya Mungu imeharibika kioo, yanisumbua kufinya hii.
Ah,
Nikuonyeshe. Wacha nikwambie, wacha nikuje hapo Bosskhan kidogo, dakika moja, nakuja na hii account hapo nichukue juu. Haya ndio mimi huyo.
asa
Haya chukua hiyo Lovely Girl hiyo.
iko wapi?
Ndio hiyo nimetuma sasa.
Lovely girl, lovely girl.
Waweza mute hii ya Bena Softy, waweza mute.
Imagine is okay, nimekuona.
Ehe.
Mambo ni mazito. Chai ni chai.
Ah, tuko hapa sasa. Ehe, hivyo.
Sasa niangushe hii, ngoja niangushe hii sasa, si ndio? Au
Ako hapa mwanadada huyu hapa.
sababu kuna echo,
Ngoja kidogo.
Ngoja ni disconnect.
Ehe, haya, unatusikia? Unatupata?
Hapo sawa? Hapo sawa.
Hapo sasa.
Disconnect hiyo nyingine.
Sasa niko sawa.
Punguza sauti simu nyingine ile ya kwako ile.
Unanisikia?
Oh my goodness! Abuju buju. Wa! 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 Thank you, my darling. Thank you so much. God bless you. Mungu akubariki akuzidishie. Shukrani sana. Hey, lovely girl.
Ndio huyo.
Yes.
Na Bena Softy. Aki mnapendeza, mnakaa poa. Habari zenu?
Tuko salama kabisa kaka.
Ni nani, ni kina nani wanakusumbua lovely girl kwenye nyege yako? Unajua hiyo ni nyege yako umeilinda. Ni nani nakusumbua? Nimeona umewaka moto.
Umeonea wapi Bosskhan?
Si hapa amekasirika.
Nakwambia kwa hiyo
Hakuna mahali unaenda. Wewe ni bibi ya Bena. Nilo.
Mimi ni bibi ya Bena, Bayo ni bibi ya Bena, Sharon ni bibi wa Bena, wakile kila mtu ni bibi. Bora tu Bena shai kulala. Ako na namba yako, uko free kumpigia. Bora kuingiza mlomboto kwake kwa kitu yako.
Kula na beki. Ah, ametuma kitu hapa iko fulani.
Thank you so much. Thank you so much.
Thank you. Thank you. Niambie baba.
Umesikia ni nani anakusumbua my darling sweetheart? Ni nani anakusumbua lovely girl? Nani?
Ma ex wanisumbua jamani.
Tatizo nini?
Wataka kurudia mboga walitupa.
Ah.
Kula na beki.
Wewe ulijuaje? Na kama labda ulijuaje juaje wanataka kumrudia? Nipe story kamili kabla, kwa sababu niko katikati ya chai, kabla ya kufocus. What happened?
Wanatumia Bena ma text hawa.
Ndio.
Wana text Bena.
Ndio. Kwa hiyo mbona unawakaribisha mabibi wengine sasa itakuwaje? Unataka umshare au?
Sitaki, wanataka tushe nami sitaki na sitakubali.
Nitajie vitu vitano ambavyo vinasababisha Bena Softy amekuwa mwanaume bora kwako.
Cha kwanza pale kwa ngono anajua. Anajua kupenda.
Mama, mama. Yo, aprakakakakakaka. Hapo sasa amejipanga kinyege kiujumla, mambo yake ni meupe kama tishu. Ehe. Aya. Ehe, ya pili. Hiyo ni ya Ndio.
Ya pili.
Kuja umwambie. Ya pili.
Cha pili anajua kutunza mwanamke.
Wow.
Yaani ako loving.
Naona mnavyoshikana utafikiri mkati na Blue Band, mko vizuri. Ona.
Huyu si wati.
Makofi. Yeah. So, ya kwanza umesema unampendea kitandani, sio mzembe, anafanya kazi vizuri. Makofi kwako. Ya pili umesema hauwezi ukamchoka kwa sababu ni lovely boy, yani anapendeka, upende usipende, the way mnavyoishi. Ya tatu ni ipi?
Ya tatu sisemi.
Funguka tu jirani, funguka. Ya kuku ni mayai.
Funguka.
Si sasa nikisema anajua ngono hapo nimemaliza kila kitu.
Na ni vitu gani vingine vitatu ungependa abadilishe kwenye maisha yake ambavyo vinakukwaza? Yani ungependa aache?
Abadilishe kunipigia stori za maeksi.
Ehe. Aya. Anakuambiaje? Okay, hiyo kwao ni lazima Bena Softy unabidi uache. Ukiwa na mwanamke recently, mambo ya kizamani unaacha kwa sababu inaonekana huja move on. Unakuwa kama dada Samira yule. Okay. Hiyo ni ya kwanza ambayo ungependa abadilishe. Ya pili?
Ya pili, aache hasira ya haraka.
By the way, anakasirikaga mpaka anataka anapasua vikombe, anaruka, mimi sinafuatilia. Badilika. Hasira ni hasara siku zote, Bena Softy. Ya tatu ni ipi ambayo ni ya mwisho?
Ya tatu, anaongea sana huyu.
Kivipi?
Hmm?
Mbona wanaandika passport?
Akikasirika anaweza ongea usiku mzima.
Na mbona majirani wengi wanaandika mambo ya password? What is that?
Ameninyima password ya simu, ameweka password kama barabara ya Mchina. Sijui.
But ni vizuri kwako.
Amekataa kublock ma ex huyu.
Lakini uliwa block wewe mwenyewe.
But nikwambie kitu. Ni bora endelee kukunyima hiyo password kwa sababu usi ukafa na pressure. Ndo dunia. Simu ya mwanaume.
Lakini nilimpatia.
Mbona sijui?
Hebu mpatie hapa.
Alinionyesha mara moja. Alifanya tu mara moja hivi.
Aya, mpatie mara moja tu tukiwa hapa dakika moja ingie tuone.
Basi.
Aya, toa na toa password.
Toa.
Sijui.
Anajifanya.
Ah, mtolee wewe.
Anajua.
Hapana, sijui, nionyeshe. Mwambie Nionyeshe.
wewe.
Bora anakataa.
Ah, we mtolee, mtolee.
Hivi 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 hivyo. Haya, toa. Haya, toa. Wacha nifunge atoe.
Aya.
Hivi. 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 Hivi.
Sasa.
Amenipa.
Sasa inatosha, usiingie sasa kwenye simu. Nilitaka kumjaribu nijue kwamba ana uwezo wa kukupa hiyo simu katoa. Then Bena Softy, password hiyo badilisha tena, kwa sababu kwenye ndoa au kwenye maisha ya kimapenzi kuna vitu, kuna vikwazo vingi vipo katika hii dunia na furaha yenu, the way mnavyofurahi, kuna watu wengi ambao wanakasirika na furaha yenu. Lovely girl, ukitaka kuishi kwa amani katika hiyo ndoa, epuka simu ya mwanaume, epuka. Itakusaidia milele na milele. Epuka simu ya mwanaume. Ni the same way hata yeye pia aepuke simu yako. Kama mnaaminiana, muaminiane, lakini ukitaka kushika simu ya mmoja unataka kuchungana, hii ndoa haitofika inapofika inapotakiwa kufika yani. So don't nani, lovely, as long as anakuhudumia, anaishi na wewe vizuri, mnapendana, makofi jamani. Umeelewa?
No.
As long as anakuhudumia, anakupenda, mambo mengine yaache, kwa sababu hakuna mkamilifu. Unaelewa?
Yeah.
Ya simu ya mwanaume achana nayo. Sasa basi, mimi nimewakaribisha, nimefurahi kuwaona hapa. Nilikuwa kwenye story yenu muda si mrefu, nikaa ghafla bin vu, sijui umetoka wapi wewe Bena Soft. Kwani ulikuwa hapa?
Nilikuwa kwa live yangu akaniambia nimetajwa na Bosskhan. Sasa nikaamua nikimbie, mimi nikakimbia. Sasa mimi wajua Bosskhan imeharibika. Sasa leo juu nimepata opportunity, wacha tu nikwambie simu yangu imeharibika. Haibonyezi hapa, haibonyezi hapa. Siwezi bonyeza.
Ulipasua kwa mahaba yako?
Hapana, mimi hata sijui kitambo imeharibika, sikupasua, lakini yenyewe tu. Hii ni ya miaka kama 6.
Hatujaona, unajua watu majirani wanasema hata hujampa ishara ya upendo mke wako, hujathibitisha maex waumie, hata kisi au hatujaona.
Hata kiss.
Wacha akuje. Wajua siku hizi sisi huwa tunakulana mpaka live wanajua, waulize.
Mama anakufa. Eh?
Ameenda kwa choo lakini huwa tunakula. Sisi huwa tunafanya, sisi hatuogopi kitu jamani. Ni venye siku hizi TikTok inafanya account inaenda tukaacha. Siku moja nimebaniwa account karibu wiki 2.
Ulikuwa unafanyaje hivyo?
Hivyo. Wananiita Bena Softy. Mimi ndio wananiita Bena Softy. No, usikani kwa sababu nimekuja hapa nimefurahi. Sasa simu yangu imekataa kwa sababu haifinyiki hapa lakini
Sasa siwezi kufanya chochote kitu nikiwa kwenye chai, yani nikiwa kwenye hii mood ya chai siwezi. Maybe next time nikiwa kwenye mood nyingine nitakuita. Niko kwenye chai hapa bado ya.
ni sawa.
But nimefurahi pia kukuona.
Hata mimi nimefurahi mpaka nimeshangaa Bosskhan yajua Bena Softy. Ah! Mungu naye.
Mi najua kila mtu, najua kila mtu hapa.
Ah, asante, asante sana.
Sasa kwani nisikujue sasa jirani? Lazima tujuane, maisha ni mafupi hapa, hatujui tutakutana wapi.
Nakwambia ni ukweli. Lakini mimi napenda ngono, napenda ngono
Unapenda ngono?
sana.
Ndio maana ulivuna.
Bana, namba yangu wapatie tuone.
Ah, tulia kwanza. Subiri kidogo. Majirani sipendagi nani comment section. Si unajua mimi sindagi na sympathy. Nikiamua kitu nimeamua, so wewe andika namba utakoma. Mimi na focus na vitu vingine. Wewe umesema unapenda ngono. Wewe huoni kwamba hiyo ngono ndio imesababisha unapitia magumu ya kumeza vile vitu?
Hapana, mimi nilizaliwa nikiwa positive.
Oh, okay. Okay.
Nimeishi 39 years nikiwa na virusi vya ukimwi.
Walai.
Nimekunywa dawa for 29 years.
Wow. Una watoto wangapi?
Mmoja tu.
Na hicho kioo ni how much ya simu? Hiyo screen.
Hii kioo ya simu
Eh.
karibu 3,000 hivi.
Kutengeneza?
Kuwekewa kioo nyingine.
Basi tunakubariki kama majirani. Ngoja. Bismillah. Mungu akufanyie wepesi. Tunakukaribisha hapa. Mudi yangu imekubali, niko kwenye chai lakini mudi yangu imekubali. Nitajie namba ya simu 07
07 58
Wait, 07
58.
5 58.
Yes. 50
50
83
83
89.
8 89. Jina?
Bernard Kitela. Bernard Kitela. Nataka kunibadilishia hii.
Bismillah. Kwa uwezo wa Mungu ikubali. Imekubali. Bismillah. Jirani, twende nalo haraka sana.
Bernard.
We have only 5 minutes.
Bernard. Ona.
Usijali, nimeiandika Kiswahili hivyo hivyo, watajua wenyewe. Usijali. Nimeandika kwa Kiswahili.
Sawa.
Bernard Kitela guys.
Sawa.
Namba ndio hiyo hapo kidogo guys, twende nalo, twende nalo haraka sana. Wa 100, 200, 3,000, 5,000. We support Bena Softy, niendelee na mambo yangu mengine. Life is too short. We fanya kama umemsupport, fanya kama umetoa sadaka. Twende nalo guys, twende nalo. Namba ndio hiyo hapo. Namba ndio hiyo hapo, ni Bena Softy, Bernard Kitela, Bernard Kitela guys. Bernard Kitela ndio huyo hapo guys, twende nalo, twende nalo. Amesema tumtafutie 3,000, lakini majirani na wajua hamwezi kumpa 3,000 tu. Mumpe acheke kidogo, at least aseme leo nimeenda kutembea kwa majirani na wamenipokea vizuri huko, wameweza kunipa kile ambacho Mungu amenibariki.
Nimepata 200.
Twende ngapi?
Nimepata 200.
Hapo sasa, mdogo mdogo. Twende nalo guys. Twende nalo guys. We can do it guys. We can do it. We can do it. We can do it guys. Twende nalo guys. Twende nalo, twende nalo. Ni only 5 minutes before ni focus na mambo mengine. Na huyu ana bahati sana.
Nimepata 500.
Hapo sasa. Mungu awabariki wote ambao wanakubariki. Twende nalo guys. Twende nalo, twende nalo guys. We can do it guys. We can do. Ngoja ninywe brew.
Nimepata 200 ingine. 200 ingine.
Sasa utanisomea 200 nyingine, sasa nitajua ni bei gani. So unanitajia zote kwa pamoja ili nijue naanzia wapi. Kuna ile 200, 200, 500, ishakuwa 1000 hapo.
Imefika 15 1400.
Eh?
Imefika 1400.
Hapo sasa. We can do it, guys. Tunamsaidia Bena Softy. Guys, sadaka si lazima uende kanisa. Sadaka ni kile kidogo unachokitoa kumfanya mwenzako anafurahi, anaenjoy. Maisha ni mafupi guys. Twende nalo majirani. Hata naye pia aseme kwamba nilienda kwa majirani huko kwa BK nikasaidika chochote kitu kidogo yani. Twende nalo guys, twende nalo.
1600.
Unasema
1600.
haina shida, twende nalo guys. Twende nalo, twende nalo guys, twende nalo.
4000.
Ngapi?
4,000.
Hapo sasa, Mungu awabariki sana. Awabariki, awazidishie. Twende nalo. Dakika zako hazijaisha Bena Softy.
New phone, buy new phone. I will.
We still have tuna time yako bado, tuna time yako.
Check.
Nilikupatia dakika 5. Hazijafika, hii ni dakika 1. Twende nalo guys. Twende nalo guys, we can do it. Namba ndo hiyo hapo kwa namba ndo hiyo hapo. Bernard Kitela guys, Bernard Kitela. Bernard Kitela guys, Bernard Kitela. Comment section huwa siendi na sympathy. Usiandike kitu mara kumi kumi ukajua nitafanya kile ambacho umeandika. Mimi nina vitu kwa hii kichwa. Kichwa kikiamua ndo naenda na hiyo mood. Tafadhali.
4500.
Hapo sasa, hapo sasa. Mungu awabariki, Mungu awazidishie mlipotoa majirani wote ambao mnamsupport kijana wetu.
New phone, new phone.
Twende nalo guys.
4800.
Hapo sasa twende nalo. God bless you guys. Mungu awabariki, awazidishie. Twende nalo guys. Sadaka si lazima kanisa. Sadaka ni kile kitu ambacho unamfanyia mtu akabaki na furaha. Mungu pia hukuongezea baraka tele kwenye maisha yako kwa sababu umemsaidia mtu akacheka. Twende nalo guys. Twende nalo, twende nalo guys. Twende nalo, twende nalo. Mebakiza dakika 3. Twende nalo guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo guys, twende nalo.
Mungu awabariki.
Angalia tena, angalia. Niangalizie huko.
Tuko 4900.
Twende nalo guys, twende nalo. Twende nalo guys. Namba ndo hiyo hapo, namba ndo hiyo hapo guys. Hii hapa kwa kichwa karibu kwa ndani yake hapo.
Tuko 6000.
Hapo sasa. God bless you guys. Mungu awabariki, awazidishie. We can do it. We still have 3 minutes kwa kuendelea guys. Twende nalo guys. Maisha ni mafupi guys. Life is too short. Hakikisha kama una uwezo wa kumsaidia mtu kabla hajafa, just fanya. Leo ni mimi, kesho ni yeye, kesho ni kesho kutwa ni wewe. You never know. Twende nalo guys. Thank you my brother. Thank you mjomba. Thank you so much. Twende nalo guys.
Tuko 5000 5 6200.
Hapo sasa.
6300.
Twende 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 guys. Namba ndo hiyo hapo guys. We can see the number. The number comment section, naomba mcopy hiyo namba, mniandikie chini hapo. Yes.
6500.
Hapo sasa twende nalo guys. Comment section nisaidieni kucopy hiyo namba ndio ipite comment hapo comment section hiyo hapo, then itanisaidia ili nimalize haraka sana. Sababu natumia nguvu nyingi kuliko kufocus na mambo mengine. Yani mnisaidie tumalize haraka sana. Twende nende, twende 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 guys, twende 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 twende.
7600.
Hapo Mungu awabariki guys. Barikiwa mpaka mshangao. Usiweke wrong number. Asanteni ambao mnaweka namba. Usijaribu kuweka wrong number. Mungu na block you. Thank you so much guys. Thank you. Twende nalo. We can do it guys. We can do it. We can do it majirani. Mnajua tunavyofanya siku zote hapa. Tukiamua tunafanya, tuna focus. Maisha ni mafupi. Ehe. Nipe report.
9000.
Ngapi?
9100. 9100.
Hapo. God bless you.
9
God bless you. Hapo sasa, hapo sasa. Ehe. Nipe ripoti tena.
9700.
Twende nalo. Twende nalo. Thank you so much. Wengine wanakugift kwa sababu hawana namna ya kutuma pesa. Thank you so much.
Unajijua ashai.
Barikiwa sana. Ya, kuna wengine ambao hawawezi kukutumia pesa wanajaribu kukugift direct moja kwa moja.
Hey, nimefikisha 20,000.
Mungu awabariki awazidishie, na hapo mlipotoa majirani msiwahi kosa, msiwahi kosa. Twende nalo, twende nalo. God bless you.
Lazima tukukaribishe kwa majirani, hatuna chuki, hatuna uchoyo. Mungu ametubariki pia tunabariki watu wengine. Ehe. Twende nalo guys. We still have 2 minutes. We still have 2 minutes guys. Twende nalo guys, twende nalo. We can do it.
20,000. Tuko 20,000.
Yes, thank you so much.
Nafungua biashara.
Twende nalo guys, we still have time guys. Tuna muda wake bado haujaisha. Muda wake bado haujaisha. Twende nalo guys. Twende nalo. We can do it. We can do it guys. We can do it as usual. Tenda wema, nenda zako, usingoje shukurani. Malipo ni kwa Mungu yani. As long as unamfanya mtu anafurahi, mtu anacheka, hiyo ndo sadaka yako. Haya ni maisha. Usivue nguo kumani na hii, usivue, utatufungia. Twende nalo guys, twende nalo guys, twende nalo. Twende nalo guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo guys, twende nalo, twende. Namba ndo hiyo hapo. Bernard Kitela guys.
Tuko 2400, 20,400.
Hapo sasa Mungu pia awazidishie zaidi na zaidi na zaidi yani. Twende nalo guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo. We still one minute. Tuna dakika moja ya kumaliza. Kwa sababu nimekupea dakika 5, nimebakiza dakika moja tu. We still have one minute guys, 1 minute to go.
Mungu awabariki.
1 minute remaining guys. Twende nalo, twende nalo. Malipo ni hapa duniani guys. Chochote unachokifanya kiwe kizuri kwa mtu lazima kitakurejea. Tenda wema, nenda zako. Sadaka si lazima uende kanisa. Kile ambacho unampa mtu anacheka, kinamwongezea furaha, akisema asante Mungu, ni tosha kuwa sadaka kwenye maisha yako. So dakika moja tumalize guys, ni focus. Nimebakiza dakika moja guys, dakika moja.
Tumefikisha 21,000, 21,000.
Hapo sasa, thank you so much. Watu wa 50 sina huo muda, pumzi kuchanga inahitaji nguvu, na mimi nipo kwenye chai. Dakika 5 zinatosha. Huwa siendi na sympathy ya comment section. Na nafikiri hamuelewi. Kama wewe na ambao mjanifollow mnifollow.
21,000.
But comment section huwa siendi na sympathy. Nikishapanga kitu kwa mdomo huwa sirudi nyuma. Tafadhali mniheshimu kama ninavyowaheshimu hivyo hivyo. Thank you so much. Wengine wanakugift kama unavyoona ambao wameshindwa kutuma pesa ya.
Mungu awabariki.
Barikiweni sana. Thank you so much guys. Dakika moja imebaki tunamaliza. Dakika moja imebaki tunamaliza guys. Thank you so much. Mungu akubariki sana na kuzidishia.
Mungu awabariki.
Thank you so much for the gift. 10.
Tumefikisha 21,000. Tumefikisha 21,300.
Asante sana. Asante sana. God bless you. Mungu akubariki sana. Mungu akuzidishie ulipotoa.
Mungu awabariki.
Sasa dakika zangu 5 zimeisha. Bena Softy, naomba hiyo pesa yako ingize M-Shwari kabla mambo mengine.
Sawa.
Ingiza M-Shwari then nikupatie mic.
Sawa.
Mungu wa mbinguni, Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, yoyote ambayo umejitolea katika hii platform kumsaidia huyo kijana, ukampa kucheka na kutabasamu, usiwahi kosa. Mungu asiwahi kunyima. Fanikiwa mpaka ushangae. Kiujumla, Mungu akulindie familia yako, watoto wako na mali zako na kazi unazozifanya, usiwahi kosa. Hayo ndo maneno yangu siku zote, yani mubarikiwe mpaka mshangae. Moja kwa moja maiki inaenda kwa Bena Softy aweze pia kuambia kitu. Thank you, thank you so much for the gift. Bena Softy, maiki kwako.
Mimi nataka tu kuambia nyinyi wote asante, Mungu awabariki. Kitu tu nitafanya, nitaweka screen alafu nifungue biashara. Kuanzia kesho mtaona nikiuza vitu kwa TikTok ya Bena Softy na hii ya Lovely Girl. Tutakuja na vitu za kuuza maduvet. So hii pesa mmenisaidia, nitatengeneza simu na pia niweke biashara. Juu nilikuwa natafuta biashara ya kufanya, nitaanza kufanya hiyo biashara.
Wow.
Kuanzia kesho mtaniona live, at least niende ninunue tu duvet, tu nini, tu towels nini, nikuje nazo na nitakuwa nauza hapa kwa TikTok.
Na watu wa kusapoti, mumsapoti guys, nimewaambia muweze kumsapoti huyu kijana ya.
Na Mungu mkuja mnunue.
Na shemeji uko wapi?
Sina kazi, kazi yangu yako hapa, kuja useme asante, wamekugift sana.
Shemeji, mpe kakisi bwana, usimwache kakisi kidogo jamani, changamsha ndimu ndimu kidogo, sukari hapo.
Hapo inatosha, inatosha. Hapo sasa
Ya mwisho, wacha niwapatie ya mwisho.
Watatufungia. Hapo sasa.
Najua.
Hapo inatosha sasa. Mungu awabariki sana. Una lolote la kusema, lovely girl, la kuambia watu ambao wamekusupport, majirani hapa, timu majirani hapa?
Sema asante.
Nashukuru. Asante, tutafungua biashara. Bena atengeneze simu na washukuru wote.
Amen. Bena, karibu sana. Hapa ni kwa majirani, hatunaga ubaya na mtu, we just kazi yetu ni kucheka. Angalia comment section. Kazi yetu hapa kwetu ni kucheka. Ile Nikutakie jioni njema sasa, si ndio au?
Asante sana. Ubarikiwe brother, ubarikiwe sana na Mungu akuongezee zaidi, na wenye wote mmetutumia, Mungu awabariki. Wenye wamegift Lovely Girl, Mungu awabariki sana tena, mbarikiwe tena, Mungu awabariki. Na najua hiyo pesa yenye mmetuma mtapata a testimony. May God bless you na Boscan, may you be the best. Mungu akubariki, akukave katika jina la Yesu, katika jina ya Muhammad.
Ya Allah.
Yes.
Muhammad ni kiumbe kama wewe. Allah. Allah ni Mungu mmoja wa sisi wote, uwe Mkristo uwe Muislamu, ni mmoja tu Mungu ya.
Amin. Amina. Sina cha kusema tu kusema asante. Kwa heri brother.
Asante sana Bena Softies. Thank you so much, yeah.
Wakati wa Mungu
Ni nyimbo gani unapenda? Unapenda nyimbo gani wewe na mpenzi wako hapo before uondoke, mtuburudishe kidogo kwa umbali? Ni nyimbo gani mnapenda?
Nataka huyo mwekea ya Kijaluo moja tu a dance. Huyo mwanadada ana dance, nataka wadanzie kidogo. Gani mudanzie ya Kiluhya hapo. Wimbo ya Kijaluo zile za Wangala.
Ngoja.
Weka tu moja hapo achape rumba hapa. Huyu ni dance style. Kuja udance. Kuja usiende. Weka yote.
Ipi guys?
Ah, anaweka yeye mwenyewe, ni yeye anaweka.
Tunaweka huku.
Anasema anaweka.
Tunakuwekea Rapudo ndo nyimbo yetu pendwa hapa by the way.
Rapudo.
Tuna Mziki bila jasho kwa umbali.
Weka hiyo. Huyu ana dance wimbo yote huyu msichana mrembo huyu. Nasema eh. Mungu awabariki guys.
Amen, milele na milele pia nawe pia kubariki, akulinde wewe na huyo mpenzi wako, msiwahi pia gombana.
Haya.
Nitoe hiyo namba hapo
Wimbo hapo. Weka heko.
Na kuwekea
Haya, weka.
Okay, bye. Okay, bye bye.
Mungu akubariki brother. Bye.
Amen. Thank you. Ah, nikunywe Brufen kidogo. Karibuni majirani, tap tap the screen na unifollow kama hujanifollow kwa hizi akaunti mbili hapa, tukiendelea. Burudani jamani. Ah, maisha haya, kuishi na watu vizuri, heshimu watu no matter what, na kama una uwezo wa kufanya kitu kumsaidia mtu, just do it. Thank you. Na kunywa Brufen kidogo. It was fun, yeah, very nice. At least wote ambao asanteni kwa kuniamini guys, siku zote yani. Ndani ya dakika 5 amepata pesa ambayo itamsaidia. Na huo msaada umetoka kwako, umetoka kwangu na wewe ambao unatutazama hapa. Mungu akubariki mpaka ushangae, yani usiwahi kosa. Maisha ni mafupi sana, kumbuka hilo. Niingie sasa kwenye mood. Niingie kwenye mood ya chai sasa. Ah, dunia na maneno hii. Ah. So much, my thank you, my darling. Thank you so much. God bless you. Mungu Akuzidishie ulipotoa, usiwahi kosa siku zote. I'm very humble and high. Yo, mama, thank you so much. Haki dunia. Nilikuwa wapi? Mambo ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo majirani inasemekana kwamba vijana wengi wamejitokeza na kuanza kuhug au kuikumbatia miti mjini Nairobi, na inasemekana kwamba wengine hawataki kufanya kazi, kazi yao ni kukumbatia miti. Majibu yapo kwa DJ Ototo, atueleze kunaendaje au inasemekana vipi na inakuwaje hii mambo ya kumbatia kumbatia miti mpaka watu wanadondoka, wengine wanaharisha hapo hapo. It is too much, wamechoka bo.
Mambo ya kushika mti imekuwa con game. So we must stop, Kenyans bwana. Watu wanafanya kushika mti because of what they feel, what they love. Kama huyo msichana wa Nyeri anapenda mambo ya environment, anapenda mambo ya tree planting, hakushika tu mti bure. But now Kenyans are now using it as a game to con other Kenyans. Kaambia, let us not misuse our students. A genuine case will come and help. Lakini kesi ambazo watu wamesimama kwa town na wanasema wanashika mti watu wakuja wawasaidie. Nimesema ikifika saa 3 ya usiku vijana waende hapa wamchape viboko, sababu hatutaki mchezo hii Kitale town. Mambo ya kushika mti imekuwa con game. So we must stop, Kenyans bwana. People are
Ndipo mwanaume huyo ajitokeza na kudai kwamba lazima biashara ya kukumbatia mti iweze kupungua kwa sababu imekuwa ni too much. Tupate maombi kwa Madam Miau Miau au Madam Nyakwar Janeko aka Mashavu Kumi. Maombi na mfunge macho.
Mwanamke mwenye analamba kinembe, wacha ni wewe
Usiniombee takataka hii, ujiombee kwanza umbwa hii, nimekupea bwana ukakataa. Unaniombea juu ya
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Jehova Shalom, ni wewe unayeleta watu mbele yako. Hatujui kwa nini ulikamgeuza na akakuwa mama. Jehova Jire, bado tunajiuliza maswali mengi. Ni mrembo, anajua kuvaa, anakuconfuse. Hatujui mbona aligeuka kuma mboro mboro kuma. Naleta Mama Junior kwa mkononi mwako Baba, ametrend last year yote hii, jana ametrend. Watu wanafikiria kugonga kinembe ni kitu sana, tunaogopa hii Kenya. Hakuwa aligonga kinembe, ilikuwa yake Jehova Shalom. Hata kama waliweka maneno chini ati amegonga kinembe, Mungu, kama mtu anakulipia nyumba ya 200K, hata mimi nitagonga hadi na kiatu. Jehova Shalom, naleta Mama Junior na mtoto mbele yako, asikuwa na anajali maneno ya watu. Kinembe ni yake aliyeigonga. Hakunyang'anya mtu kinembe yake. Mpatie roho ya ujasiri ili mazoezi isipotee mko matiti. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Uligonga yako.
Na mbona ukituombea huku jiombea?
Chukua kiatu, gonga nayo Mama Junior.
Mbona umejiombea?
Wewe mbona hujajiombea?
Umejiombea?
Haya, nilisahau haya.
Kwa nini wewe hujajiombea?
Baba, naleta Nyakwar mikononi mwako.
Ombea hiyo mkorogo yako.
Naleta Nyakwar mikononi mwako. Unajua alienda kwa waganga huko Mombasa. Baba, na waganga wakanipiga sabu ngumi, nikatoka huko Mombasa kama nimegoroka. Lakini tangu nije kwako Baba, ukaniokoa na ukaniinua na nikawachana na mambo ya mshirikina. Sasa Mungu, siko kwa mshirikina, niko mbele yako, ndio kwa maana unaninua day by day. In Jesus' name I pray. Thank you.
Utaombea mkorogo iache kukuchoma.
Mungu Baba, Mungu Mwana, ni wewe ndio ulisema Nyakwar was black. When Nyakwar gets money gun, Nyakwar bleach. Jehova Shalom, hii kukua mkorogo ni watu walikuja kanionea huruma vile nimeteseka sana, wakanipea lion, nikakuwa mzungu. Mungu, unasema kila siku ukiteseka hata loso ni kusiki. Baba, ukanipatia strangers wakaniweka mzuri, Nyakwar bleach. In Jesus' name I pray.
Mambo ni mengi, masaa ni machache kwa majirani, vita inazidi kung'ara, mambo ni kama yambo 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 yambo, maana yake mambo yanawaka moto huko. Message kutoka huko nchini Russia, Wakenya wengi endapo inasemekana kwamba Wakenya wengi wamekuwa wakienda Russia, wengine hawarudi. Mwanajeshi mmoja ajitokeza na kudai kwamba Wakenya wengi wamekufa na taarifa haijapatikana, na wote ambao wana apply kazi ya kwenda Russia kupigana vita, mujiangalie kwa sababu sio kuzuri, mambo sio mazuri huko. Na yeye pia aliokoka, waliondoka ni Wakenya wengi, amerudi peke yake. Tupate taarifa zaidi na uweze kujifunza kitu huko kwa maneno yake huko.
Mi nimetoka Russia. Na naona huku kwa comment kuna wasee wengi sana wanasema wanataka connection wa join Russian military. Ukifika Russia unapewa training ya maybe one month, kwa utapewa maybe one month and a half training. Alafu kutoka hapo unatumwa Ukraine.
Ala.
Ukitumwa Ukraine, ukitumwa pale Ukraine umeenda war. Na Ukraine drones ndio kama zote drones.
Drones.
So wewe ukuwa chini na gun yako, maybe umeenda kuattack. Ukienda attack, drone ilisha kuona kitambo. Mko genge labda ya watu sita, umeenda kuattack hao, drone imeshawaona. Kwa hivyo mkiingia tu kwa hiyo hao kuattack,
Kwisha.
Drone inakuja tu inawaangushia bomb. Nyinyi na hiyo hao wenye mlikuwa mna attack mnaisha hivyo. Na mkiisha familia zenu hakuna mtu mwenye atawa inform ati mmededi.
Yo.
Ati ama hizo bodies zenu zitachukuliwa zirudishwe kwenu mzikwe. Mambo yako imeisha hivyo. Hivyo ndivyo utatoka online na watu wenu hawatawahi kukuona tena.
Maskini.
So nimechukua tu hii opportunity niambie our brothers wenye mnauliza hiyo opportunity ya kujoin Russian military, don't think about it please. Don't think about it, si kuzuri. Russian military si poa vile, vita kule inawaka moto. So me I thank God niko home saizi, niko safe na I'm very happy sababu Mungu alinitoa kwa kifo.
Maskini. Amen.
Mimi nilienda huko with my comrades, wengine walidedi. By the way, naweza taka sana at least familia za wenye walikufa. Sijui venye mimi naweza jua familia zao, niwaambie watu wao walidedi, sababu si tuliendanga tukiwa 11 Kenyans.
What?
But I'm the only one who survived.
Eh?
I'm the only one who survived. Wengine wote walidedi, labda familia zao hawawaonangi online, wanashindwa kwenye walienda, but they are dead.
Eh?
Na hizo mili zao hazitarudishwa Kenya mkuje muwazike.
Kwisha.
So don't think about kujoin Russian military is not good, is not good at all. And again, war is not good. War is not good. You have been doing it, lakini si nzuri.
Mama.
So our brothers wenye mnaniuliza venye mnaweza join Russian military, si poa. Hata mimi kama mimi kwangu sikuwa naenda Russian, nilikuwa Russian military. Agent aliniahidi job ya dereva, but kufika huko nikajipata nimejoin Russian military.
Eh?
Sio poa. Tafuteni nchi zingine kama Qatar, Dubai, hivyo hivyo tu.
Mambo ni mengi, masaa ni machache, na hiyo taarifa iwafikie watu wengi, haswa maagent ambao wanadanganya watu. Russia kuna kazi nzuri za kufagia barabara, unajikuta unavalishwa mabomu na hujui kinachoendelea. Mungu tulindie familia zetu. Aidha, majirani, ni kubaya, ni kuzito pale ambapo mtoto wa Kanyari, ukipenda mwite Sky, ameamua kuingia kati na kudai kwamba Mungu amempitisha mazito zaidi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanamuuliza mbona halii, mbona hacheki, labda kifo cha mama yake hakijamgusa panapouma zaidi. Yani mtoto pia alikuwa na mengi ya kuzungumza. Mtoto huyu ana akili na Mungu ampe maisha marefu. Mtoto amlinde, Mungu amlinde, Mungu mlinde Sky, kwa sababu hatuwezi jua kwa umri wake kesho yake itakuwa vipi. Yani kikubwa zaidi, mtoto mwenzako muombee dua, kwa sababu haujui wa kwako itakuwaje. Chukua maiki tafadhali.
Me, I'll tell you the hard truth the way it is. Reality will not hit you that it for me, I am old enough. It hit me that exact same day. No matter what you do, don't think of doing anything crazy. Surround yourself with people you love. Surround yourself with so many people, even though it's people you don't know. Just surround yourself with people, because if you stay alone, you're going to think of doing things which are bad that you will later on regret.
Wow.
So don't stay alone at all. Me, if I stayed alone, I don't know, me, I would go mad.
But don't stay alone. Hizo vibes zina slay.
Wow.
Don't stay alone. It's going to be fine. Your mom is not here. There. Sit down with yourself and think to yourself, what has your mom been doing? Or what has your dad been doing? If you have lost your dad or your mom, what have they been doing that they are no longer gonna do because they're no longer there? Things are going to change. So many things. And when people talk about your whatever, because me, see, people have talked about my mom very badly, have used it against me, like kuni this ama kuni what.
Maskini.
Don't take it to heart, imagine. And just know everything will be fine. Just trust in God and you pray a lot. Me, I always pray just like my mom did, and I won't follow into her footsteps of praying. So everything will be fine. Cry as much as you want.
Maskini.
Because you see my baba, hey, he's telling me, be strong, don't cry. If people tell you not to cry, don't just cry. Because you have just, me, I've just lost my mom. So some years, me, I'll tell you the hard truth the way it is.
Mambo ni kama hayo. Msichana huyo aamua kutoa maoni yake na kueleza namna kunavyotakiwa kwenda. Makofi kwake, tukiendelea. Kadama kutoka Germany, ukipenda mwite Madam Emeka, amua kuingia katikati na kumwanika kipenzi cha watu aitwaye Bosskhan au kipenzi cha warembo, na kudai kwamba Bosskhan ni mwizi, tapeli, jambazi, mwizi wa nyege, bila kusahau na kuleta majina na kusema kwamba aitwa Bosskhan Bills, amezaliwa Tanzania na kukulia Tanzania, ndipo haraka haraka alipoenda nchini Uganda akasoma high school, akajikuta ameingia mpaka university, alipotoka kimbikimbi mpaka Dubai, na baada ya Dubai inasemekana Bosskhan huyo yuko nchini England au Uingereza au UK, na baadaye majirani yasemekana kwamba Geoffrey adai kwamba Zari pia alimwanika Bosskhan ni conman, anaibia watu, anawaibia nyege na pesa zao na kila kitu. Mambo ni mengi, masaa ni machache, yote aliyosema ni ukweli. Makofi kwake. Tukiendelea zaidi, anadai kwamba anapitia magumu na kudai kwamba watu wanataka kumuua, kwa hiyo hatujui itakavyokuwa. Woto woto, mlete Kadama.
Musawa, nimerudi down. But watu wanaendelea kunibully. Sasa mimi nikufe kama Chira? Nilikosea wapi? Mungu wangu, kama uko mbinguni, wape na wao. By the way, mtu akiwa na pesa yake utapata nikibulliwa. Aki waokoe. Okoa watu wananionea mabaya, na wao wakuwe nayo, ndio wasiweze kuniua.
Usiende out na kama unaenda out.
Guys, wacha niwaambie ukweli, aki stress itaniua. I'm tired. Napitia shit, watu wananigeuka. Musawa, nimerudi.
Hapo hapo baada ya kuleta sympathy na kudai kwamba anaonewa huku akipigana vita mbalimbali, alikuwa na mengine yafuatayo. Woto woto, leta Kadama mashavu 10. Funguka. Sympathy sika huyo.
Kichwa inanipeleka mbio guys. Mimi nikikufa it's okay. Bora msaidie mamangu peke yake. I'm tired. Kichwa inanipeleka mbio, labda wanataka kuniua, it's okay. Kichwa ile state inanipeleka, nimejaribu kumeza dawa inanipeleka mbio. Bora mchukue hiyo pesa mumalizie mate nyumbani, mimi naona nakufa. Ai, it is too much. But nishawaambia kichwa inanipeleka mbio.
Hey.
Haina shida. Ai, punguza pombe. Kwani mimi sijui nakunywaga pombe gani ama kwani watu hawakunywangi pombe? Kwani watu iko kuwa famous? Basi mniachange basi, mimi sio famous. Nyi mkuwe famous. Mimi nitabaki tu kukaa hivi.
Binti, Binti
please. Mimi nitakaanga hivi. Sasa hii ni nini? Mtu ukiwa famous ni mbaya. Mi sitaki hata huyu fame.
Fame ya mafi, fame yenye ina pesa nichikute. Siku niache tu, mi nikange tu maisha yangu haki.
Haki binti machozi huyu.
Mtu uko famous, watu wanakubuli ni kama unataka kujiua.
We?
Punguza wivu na hiyo mama yako, sio tombwe na hiyo mama yako.
Thank Thank you so, mama yake.
Kutoka wewe. Mtu text inbox kuniomba pesa, unakaa soba. Thank you. Sorry, it's okay. Usiwahi ni text hata kuniomba pesa from today. Mark my words.
Mark my word.
Unaniomba nikikukataza, unaenda kunitusi TikTok. Niombe. Hai.
Sauti imechange hapo. Aki kadaba.
From today. Wacha nikae na magifta wangu wa Masiro. Sari, wacha nikae hivyo. Unanipea Lion, unanipea mane gani au watu wengine. Ni uongo. Wanataka kuniua. Nataka kuuliwa because ya gifts. Because ya nothing.
Nataka kuweka
Hawajui kenye napitia.
Aki hujamaa
Hata kama ni wewe kabisa guys, unaniwatch.
Huyu sio mzima.
Pia wacha nifungue niwaambie.
Sio mzima wallahi bila sio mzima.
Family uko nyumbani unapigana vile wata survive. Tukute kabisa. Jamani, una makaratasi.
Yaani anatoka
Unasaidia watu online,
Yaani anapigana vita yeye, anatusi watu yeye na anakuja kusika sympathy mwenyewe akiduni na maneno.
Unapigwa. Unasumbuliwa na mafundi. Sina makaratasi. Magifta wanakugeuka. Ai.
Tap tap the screen guys.
What's going on in my life?
Majirani ni kama kawaida aitwaye Kadama ambaye hubadilika kama kinyonga, huku akimaliza anatukana watu na baadaye anapata muda wa kulia. Kiujumla tumemwita jina la Binti Machozi. Binti Machozi kazi yake ni kulia na kusiki sympathy na baadaye ni kukanyaga watu kama mburukenge. Naomba nipate matangazo moja kwa moja kutoka ndani ya studio. Woto woto tuweke kwenye mood. Majirani, inasemekana kwamba siku zote kwenye familia mzazi ndiye anayesababisha watoto kuchukiana. Mzazi huyo aonyesha namna alibagua mtoto wake na kuonyesha kwamba ni takataka kwa sababu hamletei pesa kama watu wengine. Binti huyo atoroka na kujipeleka pasipojulikana, depression inamsumbua. Wazazi popote mlipo, tafadhali tafadhali chukulieni watoto wenu, awe wa kiume awe wa kike, ni mtoto, mtoto ni mtoto, hata kama hakupi kitu. Wazazi wengi mmekuwa matoxic kwenye familia mpaka inafikia watoto wanajiua kwa sababu hamuna namna ya kuweka watoto sawa. Mwisho wa siku wanachukiana. Taarifa zaidi anayo Wotowoto.
Itisha vitu zangu inakuwa kesi.
Mahali Unaitisha vitu kishautia watu.
Nasikia nikishout hivyo ndio mnaniongeleshanga.
Unataka uongeleshwe vizuri na nani? Oh, uongeleshwe vizuri na nani? Look at you, stupid woman. Get out.
Juu mtu ana kakitu ndio anaongeleshangwa vibaya.
Kitu kakitu. Sisi hatutaki
Juu mtu hata mtu hajabarikiwa, si lazima, sina pesa na Mungu hajanipatia, hajanibariki. Hivyo venye mnanioneshanga pia nyinyi mtakuja kuoneshwa hivyo. Nitafutie kifungu ya nyumba yangu niende. Nionyesha madharau juu sina kitu ama. Pia nyinyi mtakuja kuoneshwa hivyo.
Unaelewa tu sometimes hata watu wamechoka. Wanashautia huku tena na sisi tumeng'ang'ana huku kung'ang'ana kubeba vitu.
Na shout, tunaongelesha huyu vizuri, na shautiwa.
Sasa unafanya.
Nafanya
Acha kushautia mwenzako.
mama ananiongeleshanga hivyo, ama juu sina pesa, ama Mungu juu Mungu hajanibariki na pesa. Ananishautianga juu sijabarikiwa mimi.
Nani amekwambia?
Hiyo mlango yenye ilifungwa, hiyo mlango ilifungwa, Mungu ataifungua.
Mwache mwambie.
Hivyo venye mnaniongeleshanga, Mungu atafungua mlango na one day I will Be blessed.
Hawezi akabariki.
Mungu atanibariki. Mimi ni mjinga lakini atanibariki siku moja. Atanibariki siku moja.
Unajua hivyo vile unashout hivyo ni vibaya.
Atanibariki. Na shout, naongea tu na shout. Naitisha vitu zangu mnaniongelesha vibaya.
Nani amekuongelesha vibaya? Mimi nimekwambia wache kushout.
Mnanishautia, mnanitukana because ya vitu zangu. Let me tell you something. Kama Mungu anaona nafanya makosa ni sawa. Mmezoea kuniongelesha vibaya, kunitukana because I don't have that money. Juu sina hizo pesa. Mnaniongelesha vibaya juu sijabarikiwa ama. Juu sijabarikiwa ama ni sawa, hakuna shida. Siku moja nitabarikiwa na Mungu mwenye anawabarikingi. Tena nitafutie kifungu yangu niende kwangu.
Toxic parent.
Si ati sina nyumba, sikujangi hapa ati juu sina nyumba.
Funguo ilikuwa na
Sikujangi hapa kwa hii nyumba yenu juu sina nyumba.
Funguo ilikuwa na
Kama mama yako anaweza kuonesha madharau, heri nikae bila mama, heri niishi bila mama. Hakuna, si lazima nikuwe na mzazi, si lazima nikuwe na mzazi. I wish Mungu angenipatia mama mwingine. Sitaki kujua mimi ananiongelesha aje, mimi ananiongelesha aje.
Na sasa
Mimi naitisha vitu zangu, ananiongelesha vibaya. Si mara ya kwanza ananiongeleshanga hivyo.
unajua mzazi ni mzazi hata akuwe anakaaje.
Ai, ni mzazi, ni mzazi, sikatai, lakini vile mama ananitreatingi si venye nyinyi anawatreat. Ni juu sinanga pesa, si mara ya kwanza.
Sasa mimi niko na pesa, mimi mwenyewe niko na pesa.
Sawa, mtu anakudharau leo, lakini ule Mungu atakubariki siku moja. Hivyo mnaendanga kanisa, mna hata heri mimi mwenye siendangi kanisa. Hivyo mnaendanga kanisa, lakini hakuna kitu yenye mnakuanga nayo.
Ah, wewe ni Yesu, nyamaza, watu wamejaa huku nje.
Wanajaa nje, ni mimi naongea, si nyinyi ndio mmenianza. Mimi nimekuwa nimenyamaza, si nyinyi ndio mnanianza. Itisha vitu zangu.
Mambo ni mengi majirani, masaa ni machache. Inauma sana, inasikitisha sana, na matatizo haya yanatengenezwa kutokana na wazazi wetu ambao wanachagua mtoto huyu ana pesa, mtoto huyu hana pesa. Mwisho wa siku mnawatreat the tofauti, wanakuja kuuana wenyewe kwa wenyewe, wanachukiana, sio vizuri zaidi. Yani moja kwa moja nikamtuma ripoti wetu aweze kwenda kusikiliza ni kitu gani inaendelea na inakuwaje kuwaje, na hii ishu ana maoni gani. Ripota, niambie kazi nilokutuma.
We, from my yesterday post ndo nimejua people goes through a lot outside hapa. We, yani people are depressed from family. Yani family can make you be depressed for no apparent reason simply because umekataa kufanya venye anataka.
Yeah.
We? And what this lady here, Sharon, is telling me is true. This is very, very true. Most of the parents are the reason my siblings wanaanzaga kuchukiana wenyewe kwa wenyewe. Most of the parents, not all, most of the parents. Unapata like a parent anachukia mtoto wake. Why did you carry this kid for 9 months? For sasa wewe atakuwa mkubwa because she or he doesn't do the way you want, kwa sababu most of these parents, the moment umeanza kupata kapesa kidogo kananio kako kidogo, they want to be so as in controlling. So ukikataa kufuata venye wao wanataka, they start hating on you. You know? Then I don't know why most of the parents wanakuanga like ushaenda to this family. Me, I've seen this, like now you are the firstborn, but since sasa wewe mambo yako ijafunguka, you don't have money, so the parent table, you know, kuna venye utapigia paro wako simu na kuna venye mwingine atampigia mwenye ako job, then you'll see the reaction between the two. That same parent, one parent, unajua kuwa yenyewe huyu, this my parent is something else. Yule ako USA au ako wapi, akimpigia, "Hey, kijana wangu nimekumiss, mtoto yangu," hey, anaambia, "Hey, ni mtoto yangu yeye anapiga anakuanga US." Yani she's so proud of you. But sasa wewe mwenye uko tu hapo kwa nyumba yenye wewe ndio first born. Imagine yule labda ni third born ama last born, wewe ndio first born. Ile heshima yako yenye unafaa upatiwe kama kifungua mimba hakunanga, kwa sababu simply because hauna mang'ondo, hauna do, you don't give them that money yenye wanatakanga. So unapata in key decision makings kwa familia, sasa yule last born anaulizwanga, "Eh, baba, unaona hapa tufanye aje? Eh, mama, hapa tufanye aje?" Yani wewe ukuwe included anywhere simply because kwa nini maparents wengine wanakuanga hivi? Yeah? Kwa nini wanakuanga hivi? Na saa hizo si ati wewe ujaribu, you are trying, but tu ni ile yako siku yako haijafika, haijafunguka, ya mwingine ilifunguka mbele yako. But sasa now parents, they don't want to understand this. They always now want to make you feel so bad. They want to make you feel like you are a failure. You know?
Now they prioritize mtu ambao analipa bills more than you. Yeah. Now they, which is okay, but they should always leave you your space. Kama wewe ni firstborn, your space should always be there in key decision making kwa familia. Unafaa ukuwe hapo hata kama you are not contributing anything, but at least they should pretend like they are listening also to your opinion. But some parents, they will be telling you nasty things like, wewe mdogo wako ameolewa, ameenda, wewe umeniachia hapa maswara wengi, mdogo wako anafanya kazi huko, wewe sijui- yani all kind of abuse utapata simply because wewe bado yako haijafunguka, wewe bado hauna pesa. So love ya parent kwa watoi wake ina measure with how much money unampatia. Kama wewe unamtumianga thao 5 kwa mwezi, mwingine anamtumianga thao 2 kwa mwezi, so love inakuanga yule thao 5 unapatiwanga 50%, wewe thao 2 unapatiwanga 10 ama 20, then wale ambao hawana kabisa unapatiwanga tano tano, kobole kobole, 5% 5% 5%. Nyinyi hamna maana.
Inauma.
And this is what happening, mpaka hii kitu ina reflect toka kwa paro inaingia mpaka kwa mandugu zako. Mandugu zako pia simply wanaanza kudharau simply because wanaona pia maparo akupatie heshima hata kama wewe ni firstborn. So hao watakupatiaje heshima? Hao watakupatiaje heshima? So hapo ndo madharau inaanzanga
Mambo ni mengi masando kama hayo majirani, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Story time haraka sana majirani, kuna story nawaletea bila kuwachelewesha. Tap tap the screen, share the live, na kama huja follow host, make sure umemfollow. It's too much information. Woto woto, story time.
Like this to your own child. Your own child. Anyway, people have gone through a lot. Let us read this story. We see how to help her. This is 101 toxic parenthood. Anyway, I'm Tabi, living in Mombasa. My mom got married nikiwa 3 years. Na mi nilikuwa nachukiwa sana tangu nikuwe mtoto, Joy. My mom got pregnant akiwa 14, so she had to drop out of school. Mom alichukia sana the guy who made her pregnant. So she diverted that hatred to me instead. I don't even remember a day yenye nilikaa chini nikicheka na mom hata kuongea like any other normal parents normally do. She could only talk to me akinikelelesha na akinichapa. Na saa hizo bado Jamie ni mtoto. My mom could shout at me akisema, "Hebu toka hapa, wewe ndio ulifanya nikaacha shule." I remember nilikuwa naomba mom msamaha, nikimwambia ki, "Mom, please ni forgive juu mimi ndo nilifanya ukaacha shule." Mom was so cold to me. When I was around 7 or 8, the brother to my stepdad actually raped me. Okay. He threatened that he would unalive me if I ever tell anyone. He kept on doing it over and over again. I got infections, Joy. I could pee on myself bila kujua na nimekaa tu kwa kiti. My mom hakuwa ananiosha, so hakujua vitu mob. Ni akuwa anaona ati nimechange walking style tu hivi. Anakuja tena ananichapa anasema, "Sasa umejichoma tena na mkojo wewe mtoto." She never really cared hata kuangalia nini inanifanya. Joy, that evil man would put me on his lap. Alafu ananipanuanisha tumiguu twangu tudogo. Then he would put that bag on top of me and then he would rub front and back on my very little tiny vagina while I'm still a baby until he actually came. Imagine hangeingia that time because it was too big. He kept on doing it mpaka one day he managed to penetrate but not too much. Sasa siku moja tumetoka tumeenda kamp ya church ya Sunday school ya junior youth. Hapo kwa camp ndio one teacher alikuwa anatufunza kuhusu stages za wasichana wakigrow up. She could tell us about periods, tits and much more. So she talked to us about sex. And she kept on telling us nobody should ever touch your private area. You hear me? Then she said, mtu akikuguza hiyo kasusu yako watoto, imagine utapata ukimwi. So after that lesson, I went to that teacher and I told her, "Teacher, aki mimi naona ni kama niko na ukimwi." Imagine Joy alishtuka. Akaniuliza mbona nimesema hivyo. I told her the whole story. Aliuliza if my mom knows and I said no, teacher. She doesn't know. She told me nikitoka camp niende niambie mom kila kitu na niambie mama nipeleke hosi. Vile nilienda home, I gathered the courage na nikaita mom na nikamwambia. She got shocked. She asked me again if I'm sure of what I'm talking about. Mind you, by that time, I'm 9 years. Imagine she could have just checked, Joy, angeangalia tu, but she didn't. Instead, she shared the story with her husband, now who's the stepdad. And the stepdad told my mom, "Eh, hii story ni mbaya sana mama watoto. If anyone should hear this story, itaharibu jina ya familia." My mom then asked the rapist now, okay, that's the brother to the stepdad.
Na akamuuliza, imagine huyu mtu of course alisema ni uongo. So that day hakulala huko, alibeba tumanguo twake kwa paper bag ya green kama zile za kitambo na akapotea. I was so paranoid. Hata nilikuwa naenda kukata kuni, nilikuwa naogopa because I'm a kid and he threatened that he'd unalive me. Tumekaa
hapo hapo jirani, tulia. Najibu message, ni muhimu sana. Endelea.
Hapo tumefika hadi 12 years. My mom used to be a very successful business lady. Angetoka ende soko Gikomba around 3 to 4 days. So siku zenye hayuko, imagine the stepdad alikuwa anakuja kwa bedroom yangu anajitetea that he would want to sleep with me. Mimi nilikuwa nakataa kabisa. So he would remove his manhood, alafu anachukua mkono yangu anaiweka hapo, and then he would rub my small hands on it until, oh my God, until he would actually ejaculate. Imagine back then nilikuwa mtoto, so mimi nilikuwa nadhani huyu mtu kwa nini anajikojolea. After that, mama hakuwa ananipenda, so I feel like he chose to take advantage. Na alizoea kufanya hivyo. Oh my God, this story is so dark.
Dunia hii.
Okay. Alizoea kufanya hivyo hadi akaanza tu kunithreaten akiniambia nikiambia mum mtaona. So one day niliambia mum kama mbaya mbaya. Guess what, Joy? Mum alipotea that night. Akaniacha huko with that man. So that stepdad akakuja akaniuliza, "Kwani umeambia mum nini?" Mi nikamwambia hakuna, but I feel like alijua. Later on, mom alirudi kesho yake and they were in the bedroom talking the whole day. Na vile alitoka, mom told me asiwahi sikia nimeongea hiyo story kwa mtu yoyote. Hiyo stepdad angepata hata cup kwa meza, angenichapa. Akiniulizia, "Hiyo cup inafanya nini hapo? Hebu itoe hapo." But I could tell it's the bitterness ya vitu zenye nilikuwa nimeambia mom. Nilikuwa nafukuzwa nje almost daily and my small sisters wangenipatilisha blanketi kwa window na asubuhi nawarudisha before waone. You know what? Nilidecide wacha niende kwa grandma. Maybe I will even get help. That is the mother to my mother. I found the courage, nikatoroka, nikaenda nikamwambia the whole story. Aliitisha family gathering immediately. Na inafaa kuwa the same week on what? On Friday. Okay. Hapo tu kwa shosho, na that day was on Tuesday. So my mom found a way there on Thursday. Akajificha kwa kamsitu kengine kadogo kalikuwa hapo kando. So mimi nikichunga mbuzi na nikikata kuni, nikasikia mama ananiita kutoka kwa bush. Nikaenda, mama akaniambia, "Tabi, nataka unisikie vizuri. Hiyo mushene umeenda ukaambia shosho. Sasa I want you to know this. Meeting ni kesho na nataka usikize. Nikisikia hiyo mambo tutakosana. Nataka useme ulikuwa umeekelea baba kwa sababu ulikuwa unataka kuja kuishi na shosho. Umesikia? Na nitakubuyia zile viatu ulikuwa unataka. Na hata ukijaribu kusema kitu, sitakuacha hapa. Wewe ni mtoto wangu. Nitarudi na wewe kwa nyumba. Na tukirudi utaona kitu hujaiona." Siku kesho ilifika, Joy. Haya. The awakening. Everybody came from Nairobi, from Mombasa, from everywhere. The sisters, the brothers wameitwa na shosho, sasa wamekuja. Don't forget mamangu amekuja na the so-called husband. Mimi nimesimama, nikaanza stammering. My mom on the other hand ananifinyia macho, anafunga funga mdomo. Anajaribu tu kuniambia, hey, nikisema otherwise mimi nitaona. Nikakaa hapo nikasema mimi nimemwekelea kwa sababu nilikuwa nataka nikae kwa shosho. Joy, watu waliniangalia. Nakwambia niligongwa na watu. Nikiulizwa kwa nini nimewekelea huyu jamaa kitu kama hiyo. They were telling him sorry kwa majaribio ya shetani. And once again, this man got away with what he did. A man who has actually raped a young kid. Imagine, Joy, wangeniangalia tu. Mmoja wao angetoka tu anipeleke tu kwa room aseme hapana na aniangalie, because mtoto akigrapiwa na mtu mzima, you'll definitely know. Don't forget this guy was a pastor. Joy, nilirudi home na wao. Nakwambia vita niliona. I almost trying to unalive myself severally. It's a very, very long story from there. So nili grow up na mashida mingi. I really hated men. When I turned 16, I formally decided to become a lesbian after a very long time. I could date a guy obviously, but side by side niko na dem. Every time I could actually sleep with a guy, tukimaliza I would cry. They never really understood why. So I used to think that they were taking advantage of me. I never really healed. So please, Joy, tell parents to be friendly to their kids. Otherwise, a lot of these innocent kids get raped by family members and they don't really get justice. Many parents mind about jina ya familia kama ni kubwa sana. Mimi nilikaa over 10 years sikuwa naongelesha mom, even my siblings. Mamangu alikuwa anasema wasiniongeleshe na tuko nyumba moja.
I have a brother of 16 years. Imagine now they call me only when they need something, like money or help.
Wow. Too much. We? Na ni mapasta.
This is not even supposed to be finished.
Eh?
Your mom still contacts you.
What?
This is beyond toxic. This is sad.
We?
This is painful. You cannot make a kid go through something like that. And then now that she's grown, sorry, I'm being emotional. Now that she's grown, you're asking her for help.
Imagine.
What is this? You know, the Bible says forgive and forget.
Lakini hii si ya
It is good to forgive. But I feel like with such people, just stay away. Because I'm gone. As a parent,
Too much, guys. Mungu akuonekanie kwa yote uliyoyapitia, kwa yale ambayo una uwezo wa kuyaongea na yale ambayo huna uwezo wa kuyaongea. Mungu auweke moyo wako uweze kuheal. Najua mambo mengi mnaogopa kuzungumza, mengine mmeyafanya kuwa ni siri za maisha yenu mpaka mnaingia kaburini. Mungu awaonekanie. Mungu awape nguvu. Mazito na magumu mnaopitia ndani kwa ndani, Mungu awaondolee hiyo kitu. Wow. Hii dunia ina mengi zaidi. Sikatai wanaume pia wanapitia magumu, lakini wanawake. Thank you, my brother. Thank you so much. Thank you so much. God bless you. Barikiwa sana mpaka ushangae. Wanawake poleni tu sana wala. So can you imagine msichana mdogo kama huyu, umri wa miaka 6, 6 years, mume wa mama yake anakuja kuishi hapo na mdogo mdogo wa mume anaenda mwenye miaka over 40 kumwingilia mtoto wa 6 years. Mtoto anatishiwa kuuawa. Mtoto anapitia magumu, manyanyaso ndani ya familia yake mwenyewe kidogo kidogo, na huyo baba ni pasta na mama umesikia ni pasta pasta, naye wote ni mapasta, watu wa dini, mpaka pale ambapo mwanamke ambaye anafundisha watoto kwaya anaambia mtoto, ukiona mtu anakushika kwenye kasusu kako ujue kuna ukimwi, mpaka mtoto anaamua kuongea ukweli. Ukweli unafika nyumbani, nyumbani wanaignore, wanampiga, wanamfukuza, wanamfanyia mazito kiasi hicho, mpaka anafika 11 years. Baba yake wa kambo, mume wa mama yake, naye ana kazi ya kumwingiza mikono na vidole, mpaka mtoto anakuambia hapa kwamba anajiuliza why mtu mzima anajikojolea, kumbe hajui kwamba ni, mnaelewa. Leo hii msichana huyo amechukia wanaume, ameamua kuwa mlambezi wa mnyonyezi kwa sababu ya mambo mazito ambayo wanaume wamempitisha kwenye maisha yake. So that's why katika hii dunia usijaji mtu kwa kumwangalia. Umuone huyu ni wa mlambezi, sio umuone uko hivi, but hujui behind their story ya kile ambacho amekipitia mpaka akaamua kuwa hivi. Hii imenifundisha kwamba kuna story behind ya mambo yote, Ya kila kitu ambacho kimemkuta mwanadamu kuna story behind. So we don't have to judge anybody. Kwa sababu mwanamke anakuambia kwamba ameshakuwa mtu mzima, lakini kadri anapokutana na mwanaume akishamaliza kitendo huwa analia sana, kwa sababu anahisi yani trauma inarudi ya yale yote aliyoyapitia. Ndio maana ameamua kuwa upande mwingine. Wanawake wengi ambao mnapitia mazito, I'm very very sorry. Mungu awaonekanie, Mungu afungulie milango ya riziki, nyoyo zenu ziweze kuheal na yale mazito ambayo mmeyabeba, ambayo hamwezi kumwongelesha mtu wa aina yoyote. Mungu aponyeshe, hicho ni kidonda cha milele. This is too much. Hata nguvu ya chai ya kuendelea ninayo sasa. Excuse me. Hata nguvu ya kuendelea sina. Nikwambie tu ukweli. Sijamaliza, lakini nguvu sina, nguvu imeniisha. Wow. Unakuta kwenye familia mzazi, watoto wanachukiana hatari. Kumbe the reason ni wewe mzazi ambaye ni toxic. Unapenda pesa, unapenda pesa kuliko utu. Unasahau kwamba ulienda leba miezi 9 ukazaa mtoto, na huyu mtoto ni wa kwako. Hakuna mtoto mlemavu, hakuna mtoto mzima, wote ni wa kwako. Lakini kwa kuwa huyu anakuletea kitu, huyu hakuletei, huyu unamwona wa maana, huyu mwingine ni shetani. Inasikitisha na inauma sana, inauma sana. Mtu kitu, wanaitwa mtu kitu. Mtu anakupenda kwa sababu ya kile ulichokuwa nacho, lakini hakupendi kwa sababu ya utu wako. Utu una thamani kuliko kila kitu katika hii dunia. Uaminifu ni utajiri, lakini pesa zinatafutwa leo, kesho zinakosekana, kesho zinakuja. Yaani pesa hazina formula kwenye maisha ya mwanadamu. Wazazi badilikeni, wazazi mlio badilikeni. Chukua mtoto wako, ni wa kwako, hata awe hana kitu, mtoto ni mtoto. Umesikia huyu demu alitoka hapa analia, analia na kuambia, kwa kuwa sina kitu mnanibagua, mnanitema. Yani hata akifungiwa nyumba kidogo tu ameshindwa kulipa renti anapokaa, akirudi nyumbani kwao wanamfukuza kama ng'ombe, hana kitu, hana hata kasukari ya leti, anaanza kuzomewa, anatemewa mate. Sasa hapa alikuwa anafukuzwa. So, anafukuzwa na kile kidogo alichowahi kununua kuleta ndani ya nyumba, anataka kuondoka nacho, wanakataa. Labda akimsaidia akiuze apate pesa aishi maisha mengine. Alafu mtu akifa, mnakati mnamwombea mtu amekufa, wakati chanzo cha kifo cha huyo mtu ni nyinyi. Toxic parent. Hii haina tofauti na yale ambayo amemkuta nani, ni vile udemu ana roho ngumu, mali ya kibe, kwa yale ambayo alionyeshwa na mzazi wake. It's too much. It is too much. Guys, nimeishiwa power. Sijui kama hiyo modi nitaipata. Nimeishiwa power, trust me.
Nishawacha kila saa hii tuko mwaka mpya, kila siku hizi hatuna drama. So hii boxer ilianza hivi.
Vibe zilikuwa kama zile za Puma.
Steve Nice, nyamaza nikuexplainie kama mwenye boxer.
Menyamaza.
Nilikuwa kwa birthday ya huyu Cindy. Mimi nikivaa ngodha hizi ndogo nasikia inanitomba tomba juu ya kuvuruta klitori. Nilivuta klitori ikakuwa refu. Sasa sivangi ngodha juu inanitomba tomba nikitembea. So Cindy akaniita birthday na hiyo dress yangu nilikuwa na boxer kwa room nikichange. Cindy akaniuliza kwani unavaanga boxer ndani? Nikamwambia hizi ngodha ndogo inanitomba tomba. Cindy akaniambia "Ah, ah, hapana host pia wewe nyamaza, hapana host. Host hapana. Sasa ile mtu anaongea host tunafaa kunyamaza.
Ala.
Steve, Steve mute pia uchekie kwenye nyuma ya kamera.
Host hapana, hapana. No, nani Steve, Winnie ambia host anyamaze. Hii ni serious issues.
So Cindy akaniita birthday comment section na ile dress yangu. Mi by the way sivangi hizi ngoda ndogo ndogo, navanga hii ngoda hii kubwa kubwa juu hii ndogo inanitomba tomba juu ya kuvuruta klitori. Hata kuna siku nilinunua hii katakundu hii inakwanga na line, nilivaa ikatoka na tumafi juu ya hiyo line ikaingia kwa matako ikatoka na tumafi. So ilikuwanga ina hiyo line ilikuwanga inaniziba mali pa kunyamba. Hiyo nikachukua nikatupa. So sivangi katakundu, kumbe katakundu ni ya wasungu, itaki mwanamke ako na matako kubwa. So hapa kwa boxer inakuja hivi. Cindy anajua very well. Mimi nikivaa dress navanga na boxer hivyo. Cindy huyu mmoja huyu akanitembelea, Nyakwar uko wapi kwa nyumba? Nikamwambia niko. Cindy tulikuwa tunaenda mahali. Mimi nilikuwa napenda kutembea na yeye sana. Juu Cindy ni mtu mwenye mimi by the way, I'm the first person knows how to handle Cindy akiwa mlevi. Hata anawaambianga. Mimi nita make sure amelewa, ameanguka hapo. Juu Cindy akunywa guarana huwa anaanguka chini anaambia watu nitombe nitombe tambu apate janabi. So mimi nilikuwa na make sure hajatombwa, namweka kwa pikipiki anaenda kwake. So tukakuwa friends for so long. Watu wakatuona na yeye for so long because nilikuwa the person mwenye anaweza advise Cindy, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unasikia Steve? So huyu dem akaniambia Nyakwar, nakuja kwa nyumba tunaenda out. Nikamwambia sawa. Anaweza advise Cindy, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unasikia Steve? So huyu dem akaniambia Nyakwar, nakuja kwa nyumba tunaenda out. Nikamwambia sawa. Kuja tuende.
Hii ni nini?
Si nimevaa hapo nimemaliza nini nini tumeongea 1 2 3. Cindy was my friend. Wenye wanajua wanajua. Cindy alikuwanga best yangu sana sana. So mimi ni ule rafiki nikiwa na wewe hata kwako sitakangi kujua iko wapi. Akaniambia niko hapa nje na kama. Hata gari ya Cindy ya kwanza ni mimi nilicelebrate estate yote ya Kayole. Nikaita watu tukadansia Cindy kwa gari yake ya kwanza. Steve. Nilidansi hiyo siku, Cindy alileta gari, alitoka Mombasa, Cindy hakwenda kwake, gari yake aliweka kwa mlango yangu. Nikaita wamama wa Kayole, tuliimbia Cindy na hiyo gari yake kumwambia congratulations. The first car. Cindy tukakuwa tu mabeste, mimi na muadvise usifanye hivi, usifanye hivi. Ukienda kwa bao kunywa guarana usilale chini utombwe tombwe. You Cindy alikuwa anaiva kama paka before apate janabi. Unaelewa tu. Tangu apate janabi ndo kuma lata kufura. Cindy alikuwa ni wamezoea kutombwa hadi na kichwa ya paka. So tangu apate janabi, congratulations. So Cindy akanitembelea mimi. Akaniambia Nyakwar tunaenda out, nikamwambia sawa, tunaenda out. Nikavaa vizuri. Kumaliza Apondi, unajua Pondi wangu. Kumbe Pondi yako hapa nje. Mimi dirisha yangu ya choo ndio hii hapa nje ya hapa. Cindy akaniambia Nyakwar acha niingie nikojoe. Nasikia Cindy anafanya hivi chacha chacha. Mimi sikuona. Mtoto wangu ananiuliza aje mama. Cindy alikuwa anakojoa kwa choo yetu. Na unajua alikuwa anapiga ngoza yako picha alikuwa kwa dirisha. Na hiyo ngodha hakutumia hata pela. Nyamaza. Hizi ngodha Cindy alifanya hivi. Alifungua live. Akaambia watu, na ukinichezea sahi, hata niko na picha ya boxer nitatuma.
Ala.
Hakuwa ametuma. Na mimi nikafungua live, nikamwambia Cindy, hapo ndipo alikupata ukipiga ngodha zangu picha. Na venye alikuona ukipiga ngodha zangu picha, hizo ni zangu na ni address nataka kutu. Cindy hakutuma hizo ngodha. Cindy akaniita tena out, tukaenda mimi yeye na Evans. Akaambia bandi yenyewe mimi naye ngodha za Nyakwar nilipiga picha, lakini si kutuma. Nyakwar ni forgive. Siwezi kudanganya. Aliniambia Nyakwar, tukiwa na Evans wao, nisamee. Nikamwambia Cindy nimekusamea. Hata ile story namwambia eti mimi sivangi, mimi naivanga. Sasa mimi sijui lile nilikwanga tu jaba. Nile tu nilikuwa na hasira. Alipiga ngoza picha peleke wapi? Nikamwambia comment section. Mimi tangu Cindy apige ngoza zangu picha simwagi mingi. Kitambo nilikuwa na mwaga mingi, siku hizi namwaga kitu. Juu ya nini? Sijui ngoza imelaliwa na nyoka.
Much love to you.
Cindy akani apologize, akaniambia nisamee, ngoza nayo nilipiga picha lakini sikutuma. So hapo kwa relationship naye hukuharibu, lakini ulikuwa unapanga kuharibu. Ni venye uliniomba msamaha, ulikuwa unapanga kutumia Zack aniwache juu Apela alikwambia mali imefika na kwa Ranama Kayole anaenda kwa nyumba yake ikakuuma. Nyara yusi wakati huko ameolewa ulikuwa na wivu, ulikuwa na wivu karibu hata uniue. Mungu amekusaidia siku hizi umepata bwana, nimepumzika. Anyara yusi huko unataka nihame Kayole wewe na hiyo macho yako kubwa. Ndio kwa maana ulienda kwa mganga Janabi akakupiga ni kama nakuua. Ukaitisha Carolite ya kupaka kwa mwili yetu bleach color. Kumbe Abdalla akakuwekea dawa upigwe kuuliwa. Na napenda venye umeokoka ukanyoa nywele ukakuwa mtoto mzuri. Haya, pia wewe sema yako.
Hi guys, my name is Cindy Baby. Zack, unaweza confirm kama nilikutumia boxer, tuanze na hapo. Please my brother.
Hata mimi nishakataa huko tuuma hapo. Nimeshakataa.
Ah, Zack ndiye clarify. Kuna boxer nilikutumia.
Sijaona ngoda zozote.
Thank you. So guys, hii maneno ilianza hivi. Nyakwara alinitusi.
Steve umemute.
Sindi umemute, hatukusikii. Hatukusikii. Umemute. Anguka, anguka alafu rudi. Anguka tukuchukue tena.
Nyakwari na umesahau. Nyakwari umesahau kusema.
Ako kwa simu.
I was my husband was calling me.
Nyakwari umesahau kusema. Nyakwari umesahau. Umesahau kusema.
My husband was calling me.
Mwambie bwana yako hizi ni story za jaba. Hizi ni story tu, asikasirike. Ambia bwana yako ni tunakumbuka tu za kitambo.
Na nipigi ameenda tu kununua kitu supermarket anarudi. So guys, hii kitu ilianza hivi. Nyasumbi aliona boxer akikojoa, akaniambia Cindy, unajua Nyakwara ameanika boxer kwa tulikuja alikuletea sijui kuku.
So nikikojoa Nyasumbi alinizoom kuma.
Yeye alikuleteanga kuku sijui mpaka ukatupa. Akaniambia Cynthia, kumbe Nyakwara kuna boxer kubwa kubwa.
Nilitupa.
Wewe kwa choo yake. Sema we, hiyo ni chai. Hiyo ni chai Nyasumbi. Sasa mi hadi akili yangu haikuwa huko. Sasa kuna mimi nikaenda nikasema tu siku moja nitaenda. Sijui nilipick Nyakwar tukienda charity hiyo siku.
Yeah.
Nikasema nita make sure nimekojoa kwa hiyo choo ya Nyakwar nione hizo boxer.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.